Nio Mpalange hivi wewe hujakisikia hicho kitu eh?
Ah, Kisamvu. Ah, natoa Kisamvu. Ah, hiyo nasikia sikia. Ina maana wani wao na sisi ambao tunacheza mitandaoni ni sawa, ni kazi ni ile ile moja.
Yes, bwana, kama utapewa karatasi na daftari alafu ukaambiwa utaje majina ya Waswahili ama watu ambao wanapatikana Uswahilini pasi na kumtaja Tatu Kipini, bila shaka utakuwa umefeli mtihani huo. Mmoja kati ya wadada ambao wanatengeneza combination bora kabisa kunako Uswahili. Popote unapomwona Tatu Kipini, manake ni mdada wa Uswazi ama Uswahilini. Tunachokifanya ni kuzungumza naye kuhusiana na masuala mazima ya Uswahilini. Unaposikia masuala ya Uswahilini, huenda usifahamu Uswahilini kuna nini ama Uswahilini ni wapi. Yeye atatujuza kile ambacho tukifahamu kuhusiana na masuala mazima ya Uswahilini. Tatu Kipini. Mambo?
Poa kabisa.
Tumetafutana kwa muda mrefu sana, kila siku ubize ukiingilia hapo na tukia hapa, hatimaye leo tumepatana.
Namshukuru Mungu, unajua mkikutana kama hivi inakuwa jambo zuri. Mambo mengi.
Kwa mara kwanza nasikia jina la mdada wa Uswazi kama nilistuka hivi, kwa sababu kama ni jina ambalo halijakaa vizuri vizuri. Kwa nini wewe uliamua kujiita jina hili?
Kiukweli niliamua kujiita hilo jina kwa sababu ukiangalia mimi mwenyewe ni wa Uswazi kweli. Kwa sababu alafu pia ni jina ambalo sijawahi kuona yani. Sijawahi kuona sehemu yote ambapo watu wanajiitaita. Yaani watu wengi wanajiita majina yale official official. Kwa hiyo nikaona mimi kwa nini ile jina nisiliweke hivi, ndio maana nikaliweka hivyo, nikasema ngoja nijiite mdada wa Uswazi kwa sababu mwenyewe wa Uswazi. Hivyo tu.
Tofauti ya mdada wa Uswazi na Tatu Kipini ipo wapi?
Tofauti na mdada wa Uswazi wa mtandaoni unaongelea au?
Nazungumzia wa mtandaoni ambaye tunaona mambo yake mengi, mambo ambayo yanaumiza watu vichwa, wengine wanaenda mbali zaidi wanasema mambo ambayo siyofaa. Tuanze hapa, kuna Tatu Kipini na mdada wa Uswazi. Wewe unaona ni mtu mmoja huyu?
Mimi tu niwaambie ni kwamba Tatu Kipini kwanza Tatu Kipini wa kwenye mtandao na huyu wa kawaida ni tofauti. Kwa sababu wa mtandaoni unajua pale ile ni kamera. Unapoona kamera mimi hapa yani actual nimeongea Kiingereza kidogo. Actual ndo nipo hivyo. Nikiona kamera huwa na akili nyingine tofauti. Na tofauti na kamera huwa na akili nyingine tofauti. Ina maana Tatu wa Kipini ambaye ni wa mtaani ni Tatu ambaye ni mpole, ni Tatu ambaye anacheka na kila mtu, anaongea na kila mtu, yani hana mambo mengi. Hivyo. Lakini
Hii style yako ya Kipini kama sijawahi kuiona hii.
hii style hii mbona style ya kitambo sana.
Na pini kama hilo.
Kitambo sana hii. Unyama.
Gharama yake shilingi ngapi? Labda mtu anakuuliza umeweka kwa shilingi ngapi?
Hichi kipini? Hichi kipini gharama yake yani shilingi 100. Shilingi 100.
100 shilingi kama shilingi.
Shilingi 100 tu jamani, hakina hata gharama kubwa yoyote yule akitaka anaweka.
Sawa, twende kwa mdada wa Uswazi.
Mdada wa Uswazi. Mdada wa Uswazi ni yule mdada ambaye ameamua, yani ameamua kujitoa akili kama unavyoonaga. Ni mdada ambaye ameamua kujitoa akili mtandaoni kwa ajili ya kutengeneza watu. Yani vitu ambavyo mimi navifanya vile mule mtandaoni ni vitu ambavyo Uswahilini vinafanyika. Ila ni kwa sababu na post. Kwa hiyo ndio maana mtu anachukulia huyu mdada sio vipi na hivi na hivi na hivi, lakini ni kitu ambacho mitaani yani ni lazima kufanyika, vinafanyika. Hata mtu apite na Benibati hapo, apite na Kigoma. Yani hiyo ni ngumu kumuona mdada wa Uswahilini amekaa. Kigoma kinapita hivi, lazima acheze, lazima afanye kila kitu. Kwa vitu ambavyo vinafanyika Uswazi mimi nikaviamua nivihamishe kwenye mitandao. Kwa ni hicho tu.
Yale ambayo unayafanya huwa hayakuletei shida binafsi?
Shida yapi yale ya vile mtandaoni?
Unacheza sana kiasi kwamba nataka kufahamu familia labda huwa inakuchukuliaje ama mahusiano yako kwa ujumla yapoje? Watu wanavyoona zile klipu zako zile unacheza, wengine wanasema unacheza chula kama hivyo.
Mimi sikatai. Nacheza chura kweli. Lakini pia katika familia yangu hilo swala mwanzo lilikuwa linaniwia ugumu sana. Yaani nilikuwa mwanzo, kwa mfano kama bi mkubwa wangu hivi akitaka kuangalia zile nini, akitaka kuangalia zile clip, sometime wadogo zangu wana download labda sio Instagram, nafuta. Yaani nilikuwa nahangaika kweli kweli TikTok nafuta, yani sitaki tu bi mkubwa wangu aone. Ila imeenda imeenda imeenda, mwisho wa siku bi mkubwa wangu mimi ananielewa mwanawe. Akaona mbona vitu anavyofanya ni kawaida tu, mbona hayupo hivyo tofauti, yani nyumbani na anachokifanya huko ni tofauti. Kwa hiyo sasa hivi akiangalia anaona ni kawaida.
Bi mkubwa kashaye kula pesa ambayo imetokana na hiki ambacho nikifanya.
Sana. Sana, na ndio maana sasa hivi haongei chochote.
Kifupi kwamba hii ni kazi yako.
Yaani ni kazi yangu. Yaani unajua, yani ukiona nimecheza nyimbo ya mtu labda ujue pale nimecheza nimelipwa.
Gharama yake shilingi ngapi? Labda mtu akiamua kukutaka ujaribu kumpromotia nyimbo yake kucheza kama vile ambavyo huwa unafanyaga.
Gharama yake ni tukielewana tu DM. Unajua mimi na support sana, yani nacheza sana nyimbo za wale watu ambao yani kwa mfano kama singeli hawa, unajua vijana wa Uswazi ambao ndo wanajitoa toa. Kwa hiyo sifanyi gharama kubwa sana, ni simple tu, tukiongea tukielewana basi napiga.
Unapokuwa umeposti zile video zako, nataka nifahamu labda shida gani ambazo huwa zinakukuta.
Labda matatizo ya pana pale, watu usumbufu. Tunafahamu sisi wanaume, mwanaume siku zote anapoona kitu kizuri kama kile lazima udenda unakuwa unamtoka. Labda usumbufu wa design gani ambao huu unakutana napo unapokuwa umepost video zako kama zile?
Usumbufu upo, usumbufu upo. Kwa mfano kama vile yani DM zinakuwa ni nyingi mno. DM ni nyingi sana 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 sana. Na DM hakuna mbaya. Hata hii. Yaani comment ndo mbaya. Ila DM hakuna mbaya hata hii moja. DM ni zile zile kila siku, kutongozwa nini na nini hivyo, watu kuomba namba za simu hivyo. Hamna DM mbaya. Ila comment ndo zile kama mnazoziona, mwingine anatukana, mwingine anaongea shit, mwingine sio nini. Ila DM alhamdulillah. Watu wanajitahidi. Unafiki. Unafiki. La, watu wanauweza. Huku tu si kule DM fresh, mtu ametulia na kucheki nini.
Anakuja anasemaje labda?
Anakuja tu, oh, naomba namba yako. Mtoto si uko hivi, mtoto si na nini, si na nini. Mimi naona nachukulia fresh.
Unalizika tu.
Fresh kwa sababu unajua kuishi na mnafiki lazima na wewe mnafiki, uwe mnafiki.
Kwenye yale matusi ambayo unapata kwenye comment, umeshawahi kujibu tusi lolote?
Ya kwenye comment. Huwa najibu. Sometimes unajua kuna siku mtu unaamka vibaya. Ishawahi kukukuta hiyo eh? Unaamka vibaya sasa unasema sasa leo ngoja nikadili na mtu alonitukana. Kwa hiyo unaingia kwenye posti zangu naangalia matusi najibu. Na watukana vibaya mno. Najibu pia.
Inataka moyo lakini yale unayofanya. Maana kuna siku niliangalia video moja unasema babu kakaa pembeni pale alafu vitu kama vile wanavumilia vipi wale ambao wamekaa pembeni?
Kwa mfano kama zile clip ambazo umeona si unacheza na babu, si akina nani wale. Wale mimi ni washikaji zangu. Yaani wale wazee mimi ni wanangu sana. Kwa mfano kama kule Uswazi, yani ukiona clip yoyote nimecheza na mzee yoyote na mtu yoyote. Yaani yule ni mshikaji wangu. Kwa hiyo ukimwona yule babu mimi ni mshikaji wangu. Alafu pia ni shabiki yangu kwa vile vitu ambavyo navifanya.
Yaani maana yake anapenda.
Yaani anapenda anachokifanya na sio tu kupenda, ananipa location, yani ananiambia nitumie popote unapojisikia hapa. Kwa hiyo ni kama mshikaji wangu. Na ndio maana huwa nafanya vile, yani mbele yake sometimes namwambia bwana fanya hivi na hivi hivyo. Ni mashabiki zangu na yule mzee mwingine ni msanii mwenzangu. Kwa hiyo hakuna ambacho kinaharibika.
Sawa, mimi nataka nifahamu mahusiano yako kwa ujumla. Labda yani tangu uanze kwenye mahusiano na uanze kazi yako, imewahi kukuletea shida kiasi gani kwenye mahusiano yako?
Mimi kwenye mahusiano yangu haijawahi kuniletea shida aina yoyote.
Kwamba kila mwanaume unayempata wewe, kila mwanaume uliye naye analidhia yale unayofanya.
So kila mwanaume bwana.
Ndio hapo sasa napata mimi kujua.
Mimi nina mwanaume wangu mmoja, lakini mbona unanitafsiri vibaya?
Ndio umeanza naye huyo?
Ndio huyo. Yaani kipindi ambacho nilikuwa na mahusiano na mwanaume mwingine, haya mambo sikuwa nayafanya. Ila toka nianze kufanya haya mambo, nimekuwa na mahusiano na mwanaume huyu.
Subiri. Haya mambo umeanza mwaka gani?
Haya mambo nimeanza kujitoa akili nahisi kama kwenye mwaka 2021 nahisi.
Hii 2023. Miaka miwili iliyopita.
Miaka miwili.
Na mahusiano yako yalianza mwaka gani haya uliokuwa nayo?
Hapa kati nilikuwa single, nilikuwa sihitaji mahusiano kabisa, nilikaa nayo pembeni kwanza.
Huyu ambaye uliye naye sasa hivi ulimpata kwa njia gani? Kwa hiki ambacho unakifanya alivutiwa nacho ama ilikuwaje?
Hajavutiwa na chochote, basi tu yani amependa kutokana na jinsi ambavyo nipo mtaani. Yaani aliniona tu ni binti mpole, akadanganyika maskini ya Mungu.
Wewe ndo mpole.
Ndio maana nakwambia yani kawaida na kule mtandaoni ni tofauti. Kwa hiyo aliniona nimepiga zangu ushungi pale, nimetulia, nimesiza, akaona demu si ndo huyu.
Kichuma hivi.
Kwa hiyo mengine hayo ni kuelezeana tu.
Sasa wewe na yeye nani ambaye alianza kumtamkia mwenzake kwamba ingia kwenye mahusiano?
Yeye, yani mimi kweli nimtamkie mtu?
Unakaa naye mtaani.
Hilo jambo siwezi.
Wewe huwezi kumwambia mwanaume nakupenda?
Siwezi kumwambia kwa kweli. Bora niue. Bora mniue. Ila nimwambie mwanaume nampenda? Hapana.
Na haijawahi kutokea hiyo.
Haijawahi kutokea.
Kwa maana kwamba wewe huwezi kuzungumzia hisia zako kwa mtu.
Yani kama nitafanya labda vijitendo. Labda vijitendo, mara umejirusha huku, mara umebadilisha nguo mara 50, mara 60, ili mradi tu akuone. Ila kabisa kumwambia, hapana.
Sasa mwingine anakuwa akuoni, anasubiri kabisa ufunguke, bwana mimi ndo hivyo.
Ataona bwana, kwa mimi vitendo ambavyo navifanyaga ataona. Hapa afanye makusudi.
Lakini kifupi haijawahi kuletea shida yote.
Haijawahi kuniletea shida yoyote.
Mimi najaribu kuwaza kama mimi ndo ningekuwa ndo mwanaume wako. Yaani jinsi gani anaweza kuvumilia, anavumilia vipi? Kwa sababu unafanya zile videos alafu unaziposti, bila shaka kuna wanaume zaidi ya milioni wanatazama. Yaani yeye kama mwanaume mmoja tu alafu kuna wanaume zaidi ya milioni wanaona, yeye anavumilia vipi? Hawajawahi kukuambia chochote kuhusiana na vile ambavyo umefanya?
Kiukweli hajawahi kuniambia chochote. Alafu pili, yeye ndo shabiki yangu namba 1. Alafu cha tatu, yeye ndo kameramani wangu.
Acha bwana.
Yeye ndo ananirekodi.
Natupanga.
Siwapangi. Oya, siwapangi. Yaani yeye ndo ananirekodi na yeye ndo anasema ehe, hiki post. Hiki achana nacho.
Kwa hiyo yeye ameidhinisha hiki unachokifanya.
Ameidhinisha, ananielewa. Aya, ananielewa kwa mimi ni cool girl.
Unajua huenda hii video akaiona ama yaani
Aione Sema kweli, yani ni kwamba ni mtu ambaye anasema mbona hii posti usiposti.
Analizia kabisa.
Amalizia kabisa, ananielewa. Ananielewa.
Mengi nazungumza kuhusiana na watu ambao wanafanya videos kama hizo ambazo unafanya wewe. Wengi wanaamini kwamba au bwana wana lolote bwana, au wanajiuza tu. Hii kauli kama mtu anakutamkia ama unaisikia mtu akizungumza, binafsi unajisikiaje?
Mimi binafsi kwanza sielewi. Unajua sasa hivi wamekuwa ni wengi sana wao wanaocheza hivi ambavyo mimi nacheza. Wamekuwa ni wengi mno. Sasa sijui kwa wenzangu wanafanya hivyo kwa ajili gani? Ila mimi nafanya kama ni sanaa, na mtu anaongea maneno kama hayo kwamba eti wanajiuza sijui ni na nini sijui na nini. Huwezi ukamzuia mtu asiseme. Mimi nasema kila siku, yani siwezi nikamzuia mtu asiseme kwamba mimi najiuza au nafanya nini. Namuacha awaze vile ambavyo yeye anafikiria, kwa sababu muda wa kujielezea ni mchache sana.
Lakini hizo comments tunakutana nazo.
Nakutana nazo, unajiuza sijui nini, mtu anakuja dau ili hapa. Wengine ni watu wa sitaki kuongea.
Watu wakubwa kwa maana kisanii au maana yake nini?
Watu wakubwa ndio, watu wakubwa, yani watu wakubwa.
Hivi kuna msanii yote ambaye mkubwa ambaye yupo kwenye industry sasa hivi ashaye kukuDM labda?
Wapo.
Kweli?
Wapo.
Sawa, na wale ambao wanaamini kwamba hivyo unavyocheza wewe ukiolewa ama ukikutana na mwanaume wako hakuna lolote kama gogo.
Waje wajaribu.
Au wengine wanasema yaliyomo yamo.
Sitaki kusema sana jamani. Wamtafute mdada wa Uswahilini ambaye anafanya vitu kama hivi, alafu wajaribu.
Lakini huenda kawa yamo yaliyomo au hakuna yaliyomo.
Actually sijajua. Hatuwezi jua, hatuwezi kuongea sana. Ila yamo.
Kuna kitu ambacho mimi binafsi huwa najiulizaga. Kuna wale dada ambao wa Uswahilini, no sio Uswahilini, kuna dada ambao wanavaa vikuku. Mara nyingi wewe huwa unatafsiri vipi wewe kama wewe kwanza?
Mimi binafsi bwana, mimi bwana katika maisha yangu bwana, jinsi ambavyo nilivyo, unajua sifuatilii mtu. Kwa hiyo nikiona mtu kwa mfano kama amevaa vile, mimi huwa naamini tu kwamba huenda labda ni urembo. Mimi naamini tu ni urembo, sasa mengine sijui.
Wewe unavaga?
Bana sijawahi.
Unaweza kuvaa?
Kuvaa sijafikiria.
Kwa nini hujafikiria?
Unajua
kama ni urembo ambao hata wanawake zako wanafanya, kwa nini wewe ufikiri kuvaa?
Unajua mimi kuna vitu tu, yani kuna vitu sijajiwekea. Kwa mfano kama kuvaa sio, yani kuna vitu vyangu ambavyo mimi mwenyewe ujue sometime ujue. Hamna, sijafikiria.
Watu wanaamini wale wanaovaa wengine ni nio palange hivi wewe.
Natoa kisamvu. Hiyo nasikia sikia. Ina maana wani wao na sisi ambao tunacheza mitandaoni ni sawa, ni kazi ni ile ile moja. Yani wao wanasema kwamba sisi tunasema ni kwamba ni watu ambao tunajiuza na wao ni watu ambao ndio hivyo.
Lakini wewe unawapa comment kiasi gani ama kwa asilimia ngapi unaamini hii kauli wanaovaa vikuku manake ndio hiyo?
Mimi siamini sana kwa sababu mimi naamini. Yaani mimi nahisi tu ni urembo la jamani. Yaani mimi sielewi kwa kweli. Ila mimi nahisi ni urembo. Hayo mengine wanaongea wao. Ila mimi nahisi tu ni urembo ambao mtu yote anaweza akavaa.
Sawa, watu pengine wanatamani wafahamu kwamba Tatu Kipini ama Mdada wa Uswazi anajishughulisha na nini. Mimi nimezoea kukuona kwenye masuala ya kucheza cheza tu nyimbo kama hivi. Kuna chochote ambacho kingine ambacho huo unakifanyaga?
Mimi ukiachana na hili swala la kucheza na nini, mimi ni mjasiriamali. Napiga vimishemishe vyangu, vimaswala vya mkopo mkopo hivi na kupesha losheni, perfume, nini, yani ukitaka kitu chochote mimi ukinikopa mimi nakukopesha.
Wanawake, wanaume wote.
Wanawake, wanaume fresh. Kikubwa tu hela yangu ingie basi.
Kuna kitu chochote ama kuna moment yote unaikumbuka uliishi katika kazi zako ulizokuwa unafanya hivi? Kuna siku ambayo ishawahi kukukuta jambo ukasema da, kwa nini nimeingia kwenye hii kazi?
Kunikuta jambo hapana.
Au kuna tukio lolote ambalo lishakutokeaga ama kuna message fulani ishakutokea hadi ukafikia tu kutoa mchozi, kwa nini nimeingia kwenye hii kazi?
Hilo swala hamna. Halijawahi kunitokea. Comment tu ndo sometimes huwa ndo zilikuwa zamani. Kipindi ambacho nilikuwa sina akili. Ndo nilikuwa yani nikiona comment mbaya hivi na hisi kabisa nawaza da, au niachane nacho hichi kitu, lakini mwisho wa siku nikakomaa nikaona sasa hivi hamna. Sasa hivi hakuna chochote kitakachoniumiza.
Amekuwa.
Yaani sasa hivi nimekuwa hata uongee nini bro, yani fikiria unavyofikiria wewe, ila mimi ninachojua ni kwamba naishi maisha yangu basi.
Na maisha yanaenda.
Maisha yanaenda kama hivi.
Kama hivi nimekukuta location hii unapiga hela mambo yanaenda.
Mimi Napiga vijihela, mimi sina hela bwana. Mimi napiga vijihela vidogo vidogo.
Vinatokana na kazi yako hiyo.
Kazi yangu hii inshallah Mungu anajalia kheri.
Sawa, kuna watu pengine wanakutazama sasa hivi na mashabiki wako na wanapenda kile ambacho unakifanya. Kipi ambacho unaweza ukawaambia, ama kuna baadhi ya watu ambao wanatamani kufanya kama unavyofanya wewe, unawasihi nini wasichana wenzako?
Mimi napenda tu kuwashauri kitu kimoja jamani. Kama wewe msichana ambaye unatamani kufanya hiki ambacho mimi nakifanya, fanya, ila fanya kwa faida. Sawa, eh? Yaani fanya kwa faida. Yaani hakikisha unafanya ikuingizia chochote kitu. Sio unafanya ili mradi watu wakuone, ili usionekane labda uko vipi, labda sio nini, hapana. Fanya kwa faida ili upate chochote. Mtu hata akikusema, unajua ukishafanya kwa faida kitu kama hiki, kwa mfano kama mimi najua nafanya napata 20,000 50,000. Mtu akiniambia nyoko wewe, yani napitisha hivi. Inaondoka kwa sababu mimi ndo naelewa. Ila ukifanya tu ili mradi ufanye watu wakuone, si uende si kuna watu wakubwa, hapana. Fanya ili yaani fanya ili ikusaidie kitu. Hata kama unatukana wewe mwenyewe unaelewa kuliko unafanya ili mradi. Ni hicho tu.
Sawa, zungumza na mashabiki wako ambao wanakutazama sasa hivi, labda watakupataje, na kama kuna watu ambao wanatamani wafanye kazi na wewe, whether kuna nyimbo zao ama kwenye clip ambazo kama hivi nimekukuta unafanya, watakupata vipi?
Mimi watanipata hivyo hivyo, waje DM Instagram Tatu Kipini, na kule wapi, yani mitandao yangu yote natumia Tatu Kipini. Page, sijui Facebook, YouTube, kote Tatu Kipini.
Hakuna namba za kazi?
Namba za kazi? Namba za kazi hamna. Wanicheki tu DM.
Hamna hata namba ambazo za ofisi mtu akipiga ujue hapa mtu maokoto haya nini?
Hamna, namba za ofisi sijaziweka bado.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Yes, bwana, ni mazungumzo ya halali kabisa. Kama kuna kitu ambacho amekizungumza wewe hujakipenda, mimi nimwombee radhi, yeye ni binadamu. Ila kama kuna kitu ambacho amekiongea kimekuvutia zaidi, usisahau kuacha comment yako kwa chini hapo. Tuambie kipi ambacho yeye amekiongea wewe umekipenda zaidi. Lakini kubwa zaidi, kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, basi usisahau kusubscribe. Anaitwa Tatu Kipini, mfuatilie kunako mitandao ya kijamii. Instagram Tatu Kipini ama Mdada wa Uswazi, kama ni TikTok jina hilo hilo, na Facebook na jina hilo hilo. Till next time, thanks for watching.